ARV, haya magonjwa yalikuwa yanajitokeza kwako homa za mara kwa mara kwa muda gani?
Ilikuwa inachukua muda sana.
Muda sana.
Mm.
Kwa maana
Yaani ilikuwa sio mara kwa mara, yaani unaweza ukaumwa labda malaria mwezi unakaa hata mwaka, hata miezi 6.
ARV tukianza kuzitumia mpaka leo ni muda gani?
Ni muda toka 2010 mpaka sasa hivi.
Parefu. Changamoto gani uliwahi kuzipitia ambao unazipitia?
Kwa kupitia hizo dawa au changamoto?
Changamoto tu ya wakati unazitumia, kitu gani kinakukwaza au kitu gani kinajitokeza? Na
Kukwaza lazima kukwaze, lakini ndo hali imenikuta, inabidi nikubaliane nayo tu. Kwa kumeza dawa kila siku kama mgonjwa Mwenyezi Mwenyezi.
Inachosha.
Kwa vile tukio limenikuta ndo inabidi nipambane nayo tu hivyo hivyo.
Okay. Haya, dawa ambayo umechukua kwa TR-MSIGWA hadi leo, faida gani umeipata kutoka kwenye hiyo dawa?
Kwenye hizi dawa.
Nazungumzia dawa ambayo ulikuja hapa ukapewa, faida gani umeipata? Imekuletea tija ipi?
Hapo changamoto. Ndo kama
Au labda tuulize sasa hivi mwili wako ukoje? Maana kama unashindwa kutoa tofauti ya A na B, labda tuulize kwa namna hiyo tuweze
tofauti ndo kama hivyo nilivyokuambia. Kwambia mara nyingi nilikuwa na vihoma homa, lakini sasa hivi hamna kabisa.
Vihoma homa vyote vimeisha. Na hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa ya kwangu?
Wiki 5.
Wiki 5. Okay. Maana ni mwezi, bado wiki moja tumalize dozi.
Bado wiki moja.
Wiki 5. Sababu ya kwanza iliyokufanya ugundue kuwa wewe ni positive ilikuwa ni sababu gani?
Basi kuna kipindi walikuwa wanatangaza tangaza kupima afya zetu.
Kwa hiari. Ndio ukaamua kwenda kucheki. Grupu lako la damu ni grupu gani?
A.
A. Grupu la damu ni grupu gani?
Sijapima siku nyingi hata sikumbuki.
Grupu lako ulijua?
Sasa sijui D, sijui O, sikumbuki sasa. Sijapima siku miaka mingi mno.
Miaka mingi.
Sikumbuki kabisa.
Kwani grupu linabadilika eti ba? Grupu ni hilo hilo ukiambiwa D, B hilo.
Sijui ni, yaani sikumbuki kabisa, sijui ni B, sijui.
Sasa jinsi.
Sasa sikumbuki. Kwa kuhisi naweza nikahisi kama B.
Kwa nini uhisi sasa?
Nahisi sina uhakika.
Yeah.
Ni bora kuacha tu kuliko kuhisi, maana kuhisi ni kitu una uhakika nacho.
Eh.
Huwezi kuwa na ukazungumzia kitu ambacho wewe mwenyewe una uhakika nacho. Kuna swali la kuniuliza au hakuna swali la kuniuliza?
Mi swali langu yani, kwa mfano labda siombei iwe hivyo, namwomba Mungu anisaidie, labda kwa bahati mbaya imetokea dozi mbili zote nimefeli, kwa hiyo nina uwezo wa kuendelea tena dozi nyingine.
Una uwezo.
Mm-hmm.
Lakini kwa muda huu wewe umefanikiwa.
Mm. Mm.
Kwa muda huu uko vizuri.
Mm.
Sio vizuri sana, lakini kwa 99% uko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nikupa maelekezo tu, nakupa kipindi cha muda miezi 3 ili tuje tuhakiki. Lakini kipimo Chako kimekubali, chenye mgogoro ni cha mume wako.
Mm.
Mume wako ndo kimeshuka kiwango cha chini, lakini kwako tumemaliza.
Bado iko juu.
Aya. Kipimo chako sikuandika kama yote. Kipimo cha mmeo tuliandika tarehe, lakini chako tume 90% tumemaliza. Kwa hiyo bwana mkubwa akazana.